Fadha wangu hapa Saleh Jembe, nimekuja kuzungumza naye vile vitu ambavyo kwangu mimi vimeshindikana. Nataka nipate maoni, nipate ule mtazamo wake kuhusiana na mambo ambayo yameshika vichwa vya habari vikubwa kwenye Instagram, WhatsApp huku magazetini pamoja na kwenye TV. Godfather, kwema?
Kwema, vimeshindikana.
Vimeshindikana, yani tumetafuta majibu yameshindikana.
Aha.
Sasa mimi nataka Godfather tuanzie hapa. Mmoja kati ya mchezaji ambaye mpaka sasa hivi imekuwa ni skendo ni aliyekuwa mshambuliaji, niseme mimi kwamba ni mshambuliaji wa Young African Fiston Kalala Mayele. Bado hajaagwa na timu yake, bado hajakaribishwa na timu ambayo ilisadikika ya kwamba mchezaji ndiko anakoelekea. Kipi kinasababisha hapa pakwame labda au dili halijakamilika?
Kuna swala la Mayele, mimi nafikiri tufanye subra kwa sababu kuna mambo mawili yametokea. Mayele hajaagwa na Yanga, manake tuamini bado yupo, lakini Mayele hakuwa kwenye kikosi cha Yanga. Tujiulize kwa nini. Lakini Mayele hajakaribishwa na klabu yoyote, tuweza pia tukajiuliza kwa nini. Lakini mimi jibu hili la mwisho ni kwamba dirisha la usajili linafungwa tarehe 31, si ndio? Kwa hapa kwetu.
Ndio.
Lakini bado kwingine liko wazi pia. Kwa manake bado inawezekana Mayele ana mazungumzo na klabu nyingine, lakini kwenye ile tu kujiuliza katika hali ya kawaida kwamba kama angekuwa bado anaendelea na mazungumzo, kwa nini hakuonekana siku ile pale wakati Yanga ikitambulisha wachezaji wake?
Ndio.
Kwa sababu tulipaswa kumuona pale, na baada ya pale maana yake tungeweza kumsikia sasa akienda klabu ipi nyingine. Lakini kama sote tunavyojua kwamba yuko kwenye mazungumzo ya mwisho na Pyramids, na sote tunajua kwamba siku hiyo Mayele alikuwa hapa Dar es Salaam. Kwa nini hakwenda? Hilo anaweza kajibu yeye au kajibu management yake au wakalijibu wao Yanga. Mimi bado nakwenda kwenye yale maswali ambayo nimekuwa nikiwaachia taratibu, na neno langu kama mnakumbuka nilisema time will tell. Kwa hiyo tusubiri muda, itafikia wakati huenda nikasema mimi akasema mwingine, lakini muda ndio utatueleza ukweli.
Saleh, kuna wachezaji wengine watatu ambao pia hatukuwaona kwenye ile squad ya 2023 2024 ya Young African, akiwemo Mamadou Doumbia, akiwemo Bangala, akiwemo Djuma Shabani. Tumeambiwa kwamba wachezaji hao kuna ambao baadhi yao wameshauzwa, lakini tumesikia kwamba kuna watu wako njiani kuelekea TFF. Hii ikoje?
Unajua sasa hivi ndio kile kipindi cha tetesi. Bahati nzuri mimi nimezungumza niseme na neno nikitumia reliable source, yani ni chanzo cha kuaminika. Nasema hivyo chanzo cha kuaminika, tena nina uhakika kwamba wale waliamua kwenda kufungua kesi TFF kwa maana ya Juma na Bangala. Wamefungua kesi kwa nini? Wamefungua kesi kwa sababu wao hawataki kuachwa kwa mkopo. Wao wanataka waachiwe kabisa, kwa sababu imeonekana Yanga nafasi ya Juma wameleta mtu na nafasi ya Bangala wameleta mtu. Nafikiri sote tumeona Mwingine, maanake wale wameshawatoa, lakini wao wanasema mnatutoa sisi, bado tunahitaji moja kucheza Yanga, tumalize ule mwaka wetu mmoja.
Mpaka namba ameshaivaa mtu mwingine.
Na kama mnaona hamtaki kututoa, yani kutubakiza, basi tuacheni tuende huo mwaka mmoja tumalizane, tuangalie nini cha kucompensate sisi wetu kuondoka, tukatafute klabu sisi wenyewe. Shitaka lao TFF ni kugomea mkopo na kuomba waachiwe haraka kabla ya ule muda wa dirisha la usajili kufungwa. Kwa hiyo hayo ndio madai yao. Kwa hiyo mimi mfano ungeniambia ni washauri Yanga, ningewaambia ni vizuri kumalizana wakati mwingine na wachezaji vizuri, especially Juma Shabani na Bangala. Yanga ina haki ya kuacha kama itakuwa imeamua kufanya hivyo, kwa sababu yenyewe ndio iliyowasajili. Lakini inapofikia kuacha, nafikiri pia ni vizuri kuachana kwa heri na wachezaji ili waondoke wakiwa na ile alama ya klabu, kwa sababu kama unakumbuka kwa misimu miwili ambayo Yanga wamefanya vizuri, Bangala na Juma kazi yao wameifanya vizuri sana kutokana na uzoefu wao. Unajua hawa ni wachezaji ambao ni finalist wa Champions League, achana hii Confederation Cup, ni finalist wa Champions League, na ndio maana umeona hata kuna ile penalty Juma haikumpa pressure licha ya kwamba kwa sababu yeye tayari ameshafika level zaidi ya ile, kwa hiyo haiwezi kumfanya kuwa na hofu tofauti na ongeza kumpa mchezaji mwingine. Kwa hiyo wawape heshima yao, wamalizane nao vizuri, wawasikilize mahitaji yao. Na hofu niliyoambiwa ni kwamba hofu kwamba wanaweza wakaenda Yanga au Simba wakaenda Azam. Hayo mambo ya mchezaji kumhofia ataenda timu fulani, unapoamua kumwacha basi mwache. Chukua mfano wa Simba. Mkude ni legend wa Simba. Simba alipofikia tu anataka kumwacha Mkude, hawakujali ataenda timu gani. Wamemwacha, amekwenda zake Yanga, na unaona Mkude anaendelea na maisha yake ambayo ni jambo zuri sana.
Tuzungumze jambo moja. Tumemwona Gamondi kwa muda mfupi na kikosi cha Yanga, tumeona performance kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Tulichokiona tutegemee kukiona zaidi au tutegemee pale ndipo ambapo Gamondi amemaliza?
Mimi Yanga wamenifurahisha kwa sababu ilikuwa siku ya burudani. Nimeona Gamondi ana vikosi viwili kwa wakati mmoja. Dakika 45 za kwanza katumia kikosi kimoja, dakika 45 za pili katumia kikosi kingine.
Kingine.
Hauwezi kwanza ukaipima timu ya mtu 100% ukajua kila kitu, kwamba kuna maana ya wanapoanza kufanya build up, wanapoanza kuondoka upande wao, wanapocheza, wanapokuwa kwenye third zone na last zone wanafanya nini. Kwa hiyo ni muda mfupi sana, lakini nikwambie kitu kimoja, nimeiona Yanga ilicheza vizuri katika ile mechi. Kuipima itachezaje na timu zetu za hapa, tusubiri Yanga itakapokuja kucheza mechi na timu ya Tanzania. Unapocheza na timu ya South Africa, mpira ni mpira, lakini pia kunakuwa kuna tofauti kubwa. Wale Kaizer Chiefs walikuja bila mastaa wao kama watano au sita, lakini doesn't matter, Yanga walicheza vizuri kuliko Kaizer Chiefs katika ile mechi ile. Sasa tusubiri Yanga itakapocheza na timu za Tanzania, na ukumbuke Gamondi atakuwa na mitihani tofauti tofauti. Siku ile kwenye uwanja ilikuwa ni pitch ya Lupaso, ambao the best pitch is in Central Africa hapa. Lakini mechi nyingine watacheza Mkwakwani. Inawezekana isiwe vile kwa sababu ya matatizo ya kiwanja. Ataanza kuyakalia vipi, kuyafanyia kazi matatizo ya kiwanja. Lakini pia katika vile vikosi vyake viwili atatakiwa kuchagua kikosi hiki kimoja.
Kimoja. Ndio.
Atakichagua vipi kulingana na yeye anavyoona kwenye uwanja wa mazoezi, na atakayekutana naye opponent wake atakuwa ni nani na watafanya vipi. Kwa hiyo mimi kwa kusema naweza kusema kwa Gamondi tayari kwenye ile display ametuonyesha bora. Lakini inayofuatia sasa ambayo sasa tutaipima vizuri zaidi dhidi ya timu zetu za Tanzania na kwenye mechi za mashindano. Takukumbusha Yanga wakati wanaanza nafikiri msimu mmoja kabla, kuna kule walifungwa na ilikuwa timu ya Zambia nafikiri, si ndio? Na watu wote wakasema Yanga hawana kitu, Yanga hawana kitu. Lakini walivyorudi kucheza kwenye ligi Yanga wakawa bora, wakaenda kuchukua ubingwa tena kwa mechi nyingi wakiwa hawajafungwa.
Ndio walikuwa mabingwa.
Kwa hiyo inawezekana kabisa saa zingine Yanga wakawa wamefanya vizuri dhidi ya mechi ya Kaizer, alafu wakashindwa kufanya vizuri kwenye ligi, au wakawa wamefanya vile vizuri alafu wakawa na muendelezo. Kwa hiyo tuseme ameanza vizuri, lakini mimi nahitaji zaidi kuona timu ya Gamondi inachezaje. Lakini nimemuona ni mtu ambaye anapenda soka la kushambulia na soka la spidi ambao tunatarajia italeta upinzani mkubwa, na ikiwezekana kama wataweza kuwa na consistency ya hiyo, maana yake Yanga itaanza kubakia ikiwa bora tena.
Godfather, kuna namna tunaruhusiwa kuanza kuwazungumzia Skudu pamoja na Max au muda nao tuwape vile vile?
Mimi bana nilikuwa kati ya watu wa kwanza kabisa kujua Max anakuja, na ukiangalia kwenye peji yangu utaona.
Niliona, ndio.
Uliona eh? Mimi kwangu kama bwana hataumia akawa fiti muda wote, mimi naamini atamfunika Skudu.
Atamfunika Skudu
Atamfunika Skudu. Skudu ni mchezaji ambaye namuona kama ni mchezaji wa leo safi, kesho nafuu na kesho kutwa hayupo, alafu anarudi tena. Lakini Max ni mchezaji ambaye anacheza straight football. Hana mbwembwe, ana aim, yani ni mtu yule anataka timu ishinde. Anataka kutoa pasi au anataka kupiga. Ni mchezaji ambaye anaweza kusababishia foul ndani au nje eneo la penalty. Ni mchezaji ambaye hujui atatoa pasi au atapiga. Ni mchezaji ana kasi, lakini kwenye kupiga anapiga miguu yote miwili. Skudu kwamba sio mbaya, he's good, lakini ukimwangalia hata nani yake sio ana consistency nzuri zaidi, lakini ana vitu. Skudu ana advantage kuzidi Max kwamba ni mzoefu zaidi na ametoka kwenye ligi ambayo unajua ligi ya South Africa ina speed sana kuliko ligi yetu sisi. Wao wana pitch nzuri, wana makocha wazuri wa viungo, wana timu zao zina fedha kutoka kwa wadhamini wenye ligi na wadhamini wa hizo timu. Kwa hiyo hata maisha yao kama yale maisha ya kitimu yanakuwa ni bora zaidi ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo Skudu ametoka kwenye ligi kubwa zaidi, na naamini kabisa naweza nikakuhakikishia kwamba anaweza akaanza kutamba sana, lakini consistency, mimi nataka nikwambie, mimi naamini na ninavyoona Max anakwenda kuwa star mkubwa kwenye ligi yetu kuanzia Yanga yenyewe na kwenye ligi yetu.
Kwenye ligi yetu kuanzia kwa Yanga na ligi yenyewe. Godfather Jembe, mimi nina swali moja. Anatoka Rasta anaingia Rasta. Mahope. Nataka nimfahamu kwa kifupi.
Wanawapa Mahope. Huyu jamaa ni mchezaji mzuri. Lakini mpira huwa hauna guarantee. Kwanza ni mzuri kwenye vichwa, ni mzuri kwenye positioning, ukimuona kutafuta nafasi ya kukaa ili apige, lakini ni mtu ambaye ana nguvu. Wakati mwingine Mahope anaweza asifunge, lakini akawa msaada wa kuwavuruga mabeki wale, kuwasaidia wachezaji wenzake wafunge. Lakini akikutana na Yanga, unajua hivi umekiangalia kikosi cha Yanga siku ile? Ukiangalia kikosi kilichoanza kile, Unajua wachezaji wengi maumbile yao ni madogo madogo. Ukipata timu nyingi na timu ina wachezaji wengi wadogo wadogo, maana yake tarajia nini? Speed.
Speed sawa sawa.
Yaani unapopata timu ina wachezaji wadogo wadogo, mara nyingi tarajia speed.
Speed.
Lakini ukimkuta mfano kocha siku moja amue kutumia 442 flat, amweke labda mbele akae nani yule Musonda, alafu huku akae nani huyu tutamzungumzia sasa hivi Max Skudu, labda kushoto Skudu, labda kushoto Skudu, kulia Maxi, alafu hapo unamweka Musonda pamoja na huyu Mkameruni anakuja.
Max. Skudu.
Unaona kabisa Yanga itakuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri. Na yule anayekuja pia ana uzoefu, statistics zake zinaonyesha ni bora, lakini nikwambie kitu kimoja watu wasisahau. Unajua hata niliona wakati mwingine Simba wanapima watu kwa nini wamemchukua Onana na ligi ya Rwanda ni ndogo. Lakini anapokuja kucheza kwenye timu kubwa akakutana na wachezaji wazuri wakubwa, mchezaji kiwango chake huwa kinapanda.
Kinapanda.
Kwa hiyo hata Rasta mpya anakuja, watu umetoa Rasta unaingiza Rasta mpya wa Yanga. Anaweza kawa na uwezo mkubwa kuja akafanya vizuri zaidi kuliko akiwa anafanya kule. Lakini bado kwenye mpira inawezekana akafanya vizuri kule akaja hapa akafeli. Mfano mzuri ni wa nani huyu Mayele, mwenzake alikuwa nani?
Makao.
Makambo. Makambo he was good. Na hata kule alipotoka alifanya vizuri, si ndio?
Sana, sana.
Lakini akaja hapa mambo yakabadilika kabisa. Kwenye mpira saa zingine inatokea. Kwa hiyo tarajia lolote kulingana na situation itakavyokuwa. Na hata kuna wachezaji umeona leo Yanga wamewaacha au Simba wamewaacha, si kitu kigeni kusikia kule walipokwenda wakaanza kufanya vizuri zaidi. Tukaona wachezaji wanafanya vizuri hapa Simba kama Miquissone amekwenda kwingine mambo yamekuwa magumu. Huenda akarudi hapa akafanya vizuri zaidi au akarudi hapa pia akashindwa. Kwa hiyo kwenye mpira haya mambo yote yanaweza katokea. Haya tunazungumza kama matarajio na maono, lakini bado haiwezi kawa ni guarantee ya kitu tunachokiamini. Lakini mimi bado ninaamini kwa yule mshambuliaji wanaomleta Yanga, ni mshambuliaji ambaye kulingana na tetesi nasema kama anakuja, naona ni mshambuliaji mzuri, anaweza akawasaidia.